Ukatili dhidi ya wanawake bado unaendelea. Yaani ni vitu ambavyo tunakuwa tunavizungumza kila siku kwamba wanaume wanafanyia wanawake ukatili, lakini bado kuna baadhi ya wanaume wanaendelea na ukatili kwa wake zao. Angalia tukio kama hili ambalo nimeenda maeneo ya Vingunguti ndio ambako tukio hili lilikuwa limetokea. Ni kwamba baba, yani mume, kampiga mke wake, tena mke wake akiwa ni mjamzito na ujauzito wenyewe ni mimba miezi 9. Na kisa kwa mujibu wa mke mwenyewe anadai alikuwa tu akiomba hela matumizi, kwamba yule baba amekuwa haachi hela matumizi hapo nyumbani na wana watoto watatu na mama ni mjamzito. Kwa hiyo kitendo tu cha kumuomba hela ya matumizi kwa mama anavyodai, ndio baba akampiga. Alikuwa amempiga sana, amempasua kichwani. Ikabidi yule mama akimbilie kwa mjumbe kwenda kumpa taarifa kwamba nimepigwa. Vile vile amempiga tumboni, yani amempiga maeneo mengi ya mwili akiwa anatumia kigongo cha chapati. Mpaka hapa tumboni, sehemu ya ubavuni hivi, yule mama amevilia damu, amevimba na amevilia. Sikutaka tu kuchukua video kuonyesha kwa sababu ingekuwa kama sio nzuri, lakini amemuumiza tumboni mpaka amevilia damu. Sasa kuna mtoto huko tumboni, hatujui huyo mtoto atakuwa amedhurika kwa kiasi gani. Ukiangalia kaenda polisi sawa, kapewa PF3 kwa ajili ya kwenda hospitali, lakini hospitali zetu kama unavyojua huwezi kutibiwa bila ya pesa. Inabidi pale apigwe ultrasound, labda daktari amwangalie kaumia kiasi gani mtoto tumboni. Lakini ndio hivyo, kidogo imekuwa kizungumkuti kwa sababu hakuna mtu mwenye hiyo pesa. Sasa mjumbe akawa amempeleka hospitali, amefika naye hospitali za awali hizi za kawaida. Daktari akamsikiliza mtoto, akasema kwamba mtoto anamsikia na mapigo ya moyo yanaenda lakini kwa mbali. Kwa hiyo inaonyesha kama vile labda mtoto amechoka kutokana na zile fujo ambazo zilikuwa zimetokea baina ya mama na huyo baba. Lakini pia vile vile yule mama mjamzito alikuwa ameshaambiwa kwamba hana damu wakati akiwa anaenda clinic. Sasa baba akampasua, mama akatoka damu nyingi kama hivyo. Sinakuwa mtihani mwingine huo. Kwa hiyo baada ya daktari kumwangalia hivyo, hizo hospitali za mwanzo amemshauri aende Amana ambako aende kaonane na wataalamu zaidi. Sasa kama katika nani kumfanyia ultrasound na nini kujua labda kuna shida gani kwa mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo, hatujajua sasa akifika huko daktari atasema vipi. Lakini kiukweli wananchi wa eneo lile wamekasirika na wamesema kwamba wanamsubiri. Hawakubali kabisa kwa kitendo alichokifanya, hata kama wenyewe ni Wakuria, sijui wamezoea kupiga wake zao. Wamesema hapa ni mjini, mambo hayo hawayataki. Kwa hiyo baba yule anasubiriwa, japo polisi walimfuata amekimbia, lakini wananchi wamesema wanamsubiri, watamchukua wenyewe wampeleke polisi, wakamkabidhi polisi. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuona mengi mengi zaidi ambayo yanatokea mtaani kwetu.
Asubuhi nilimuomba hela. Kumuomba hela, kwa nini utoe matumizi? Ana miezi hata atoagi hela ya kula. Nikamwambia akaanza kunipiga.
Kumwomba tu la matumizi. Akakupiga.
Akaanza kunipiga.
Alafu amekuumiza sehemu gani?
Kanipiga hapa tumboni, hata
Kwenye tumbo.
kwenye tumbo hapo kuna bonge la mkovu kama hapa.
Na una mimba? Mimba miezi mingapi?
9.
Miezi 9. Hebu nipa, kwa hiyo tumbo alama inaonekana.
Sasa sijajua kama alama.
Inaonekana, mimi mjumbe nimeona.
Na huwa anakupiga hivyo mara zote?
Ananipiga mara zote.
Huyu bwana anapigwa kila siku. Mwanamume yule amhudumii hivi unavyoona yake mimba miezi 9, anapika
Mjumbe wewe.
Kaingia mwenye shughuli yake.
biashara, anauza mandazi, anauza chai, lakini shilingi 10 ampi. Kama hivyo ninavyokuambia, akampiga kigongo cha kichwa hapo unapomuona huyu anaongea kwa sababu ya uchungu, tumbo hili linamuuma, akampiga tumboni kwenye mwili yote, akikufunulia dadangu muangalie mara mbili. Ana mimba ndio ya miezi 9. Hapa kampasua kichwani hapa, unaona? Kampasua hapo na kigongo cha kichwa. Na mwenye nyumba hapo kasema mpaka achoka, kila siku ugomvi hauishi, mpaka kawapa notice wahame kwa sababu ya tabia hiyo hiyo.
Kuona sasa mtoto acheze tumboni. Au anacheza?
Achezi. Sasa hivi achezi.
Jana alikuwa anacheza.
Jana alikuwa anacheza kama kawaida, lakini kwa sasa hivi hamna chezi.
Acheze. Nenda basi hospitali pia.
Ndio nataka kuondoka.
Ndio hatujui kwamba hiyo mlikuwa na ugomvi mwingine au huo huo tu wa hela chai.
Ndio huwa hela chai.
Wa hela ya kula tu ndio ugomvi wangu.
Kishampeleka polisi hapo na karatasi ya nini. Sasa hapo unavyomuona hali yake ndio kama hivyo. Huyo alompiga baba akakimbia, maana hapo ana watoto watatu pamoja na huyo wa tumboni. Watoto wale baada alipompiga mimi nikajua baba ataacha hela kula, akakimbia kabisa tu, akatanga huyu mama atafute riziki yake mwenyewe, hivyo niambie Geah. Kampiga kama hivyo midamu kama mnavyoona hizo picha. Afika kimbia na kukimbia kwenyewe nasikia hajakimbia mbali kwa maeneo haya haya akajificha.
Sasa anakimbia nini na hebu?
Na yeye mwanaume kinachofanya akimbia kitu gani? Na hapo kampiga kichwani na kwambia vifuti ndani godoro lina damu. Kwa tumeambia kituo cha polisi tukapata msaada, wakaja hapa akamkuta akakimbia. Kwa hiyo ndio hivyo unavyoona soma la kwanza, soma la pili bibi kupiga kiki kipigo cha leo kazidisha.
Huyu dada huyo hapo ndio alimhifadhi mara ya kwanza.
Kwa hiyo alipopata haya matatizo akaja kunigongea asubuhi. Lakini nimemfungulia ule mlango, kumfungulia mlango namuona na damu. Nikamwambia vipi ndugu yangu? Akanambia nimepigwa. Kisa ni nini ndugu yangu mpaka umepigwa? Akanambia nimepigwa. Kisa namuuliza mume, naambia vipi? Baba sasa hivi mimba ishatimia, naomba hela ya vifaa. Kuuliza mimi sina hela. Wewe kwa nini unapenda kuforce? Kwa hiyo kama nimeforce, kama nimemfokea nilivyomwambia. Kwa hiyo kaanza kunivamia kunipiga. Kapigwa na kigongo cha chapati. Huyu baba ni kawaida yake kumpiga. Tumemchoka. Hata hapo kwa mjumbe kamchoka huyo baba. Lakini nahisi huyu baba hajapata fundisho. Kesi inaishia kwa mjumbe, kibalizika nyumbani basi. Lakini hajawahi kushtakiwa.
Hajawahi kushtaki.
Leo inaniuma sana kumuona rafiki yangu iko hivi.
Kuongelea jambo hili.
Tunataka tumwambie aende kwa mwenyekiti akombe msaada. Kwa sababu wewe mjumbe hela sina. Nimempa buku ya kwenda kituo cha polisi na kurudi. Pale polisi wameandikia karatasi, pale hakuna kusema chukua hela ndio hospitali, hakuna hiyo. Ila hapa amempiga kwenye kigongo hapa. Hapa kuna maumivu makali sana upande huu. Na hapa ndo mtoto achezi.
Mtoto achezi jamaa.
Achezi, mimi toka alipopata iko kipigo. Mpaka sasa achezi. Lakini narudia tena kauli yangu. Akikamatwa, akimbia hivyo hivyo. Akishikwa wanaume wanamgoja. Atandikwe naye kipigo mpaka apate adabu. Kwa hiyo ndio hivyo Gea anaumia huyu mama.
Basi
Huu mote ngaa miboko hii. Kweli mkono umevimba huu mote.
mpaka mkono umevimba.
Cheki kifuti kilivyomvimba. Kwa mwenyewe anapika chapati.
Hajavunjika kweli huyu.
Hata kama kavunjika hao na kidogo kabila hili nao na roho ngumu. Ili ingekuwa meza inshallah chali sana kubebwa, lakini hao wenzetu wana roho zile wanajikaza, wanaumia lakini wana roho ngumu.
Hawaumii sana.
Akatuzalilisha sana huyu baba. Kwa hiyo leo akimbie hivyo hivyo. Akimbie hivyo akikutana si wananchi wenye hasira kali.
Kwenda hospitali pia hana.
Hana, kamwibia la mandazi yote, kamwibia kikopo cha mandazi yote kakibeba kakimbia nacho. Kaambia hichi ndio kinachokutia jeuri, kakibeba kaondoka nacho. Sasa mimi hicho kweli ndio kinachofanya mimi nijisikie uchungu kama mjumbe. Na mimi napenda raia wangu. Kwa nini raia yangu apigwe kiasi kama hicho wakati anajishughulisha? Sasa hivi akina mama wenyewe tumechoka kunyanyasika na wanaume.
Shoga yangu.
Na ndio maana tupiga. Kampiga kigongo cha kichwa huyo mtu huyo.
Na hapo huwezi jua hapa kaumiaje.
Ni yake si anyonge. Sasa kampiga akakimbia tu, acha sasa kaeka kumpeka mtu hospitali. Wewe unafikiri hapa daktari atakwambia bure zaidi ya kwamba nipi mpige ultrasound 15,000 tunayo.
Lakini kweli kunatakiwa hela.
Hapa hawezi kutibiwa mpaka akaangalia kwanza ultrasound tunaipata wapi? Mama huyu analia analia kilio cha uchungu, si hatuna pesa. Maana unapolia kwenye unapokuwa hamna pesa sasa unang'onga. Kia Mungu tena analia tunajisikia uchungu. Mimi mjumbe nasaidia nini? Na hali ngumu kama hii 15 wanatakiwa huyo karibu 30. Maana akampeleka huyo daktari akamwambia uliomleta mhudumie unatoa nini?
Kweli mama Janeti.
Kweli lakini natakiwa hela kweli.
Sasa yeye ametukimbia, ametuachia sia jazuo la huyu mtu. Yeye yuko na kazi ya kutokomea, nasikia kurudi kwake usiku. Kose tunamvizia jamani, leo akikanyaga ya nyumba akishikwa na jeshi la polisi amekwisha.
Leo mnayo, mnamuinda leo.
Yaani yule askari kamwandaa kabisa viboko vyake akasema mjumbe shika, nikasema hivi kweli havivunjiki.
Askari atampiga na si raia tunamsubiri tutampiga.
Na nyie mtampiga.
Tutampiga, haiwezekani kunyamaza wewe.
Tutamtandika. Sababu ni uonevu.
Huu ni uonevu. Leo tutamkong'ota.
Yaani anakwenda na makonzi pale kituo cha polisi. Apigwe makonzi kwanza kutoka hapa mpaka kituo cha polisi.
Mimi mama ni mnywaji sana, leo nakunywa kwa ajili yake.
Leo unakunywa
Sana kwa ajili yake. Namsubiri.
kong'oto leo.
Mkongoto tu, makonzi tu.
Hapa asilu mifagio leo ya uwanja itamwishia mwilini. Leo ataondoka hapa mwili wote umechachamka chachamka kama alivyomchachamua mwenzake mwili. Huyu mimi nakwambia wewe Gea ungemuona.
Kufanya suruali kuvaa kama ina mabwebwe.
Sasa zile suruali zake za vitambara ataondoka zimechanika kati kama sketi. Yaani anapomdhalilisha mara akatembea na jirani hapo hapo, anamdhalilisha Nyodo.
Nyodo. Sasa jirani kama anampenda si ampangie chumba kwa mbali.
Akilalamika kosa, yule jirani anaenda kushtakia mume wake, kija anapigwa yeye. Kweli ushawahi kuona hiyo? Mtu akuchukulia mume wako afu unapigwa wewe. Lakini anampiga kama mbwa kwa sababu gani? Na wewe elezea, huyu naye anakuwa kama ana uofu.
Hajui kuongea, hajui kuongea.
Sababu unajua watu wa vijijini mambo haya yazoea, sasa kupigwa na nyama za kimya.
Hajui kuongea. Huyu ana matatizo makubwa sana. Ila hajui kuongea. Lakini light angepatikana mtu anajua kuongea, hata makufuri angesimama.
Kama sisi wenyewe.
Lakini mama anapata mateso makubwa. We mimba miezi 9 choma chapati.
Tena anakalia ndoo. Huyu akukalia ndoo na una mimba hii. Si anashusha mtoto chini huyu kwa sababu
Kwa nini?
Kula leo huko mabaa, azunguke anywe bia huko mabaa, akija nyumbani ukali we.
huduma hatoi.
Hajui watu wamekula nini, wamevaa nini, hajui.
Huyo baba mgaidi huyo, hata ukimwangalia sura yake hana hata unyenyekevu.
Tena hao ndio wanachafua kabila za wenzao. Maana ukisikia kule wanapiga basi hao ndio kila siku wanapiga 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 ni mali wanataka sifa kwa sababu
Wanataka sifa tena.
Mwenye nyumba kaongea paka kachoka, kaongea paka atakuwa panusi, ameni mtaliponza, wakaomba msamaha, si hatupigani tena.
kabila yao inaruhusu.
Wamepigana tena.
Kwa hali hii dagea tutawaogopa Wakurya.
Awafanyeje? Na kwa huruma kaona hivi, kaona mimi nitawafukuzeni na hali kama hiyo, basi kaeni mwanzo ajifungue. Haya kwa mtihani kama huo hajamponza mwenye nyumba.
Kamponza.
Kama kafa. Maana ashindi mtu kama akaamua akamtia chini uvungu akafunika mashuka. Hao ndio kila siku unatoa gari kaeka ndo hawa. Sasa hawa mimi naona Geah huyu mama apatikane msaada. Lisiishie tu pale kituo cha polisi, liende mbali. Baba kwanza apate adabu na mpangie chumba.
Maana watu wanasemaga, oh, kwa nini
Na hii ndo arabi yake wa mtumiwa.
Arabi. Ndio mnamtafuta.
Yaani huyu mimi nasema hivi apite juu, akipita chini kaisha. We mpaka polisi katoa machozi.
Kweli?
Kalia kwa uchungu, kanambia mimi kama nimeletwa jeshi la polisi kutetea wananchi, nitaonesha mfano kwa huyu baba, hatarudia tena.
Sawa sawa.
Afande kanifurahisha kwa kweli.
Afande kweli katufurahisha.
Kanifurahisha maana katoa chozi lake la uchungu kwa huyu mama. Na katuma vijana wake waje kumkamata, wamekimbia. Na kawaida yake kurudi usiku, nasikia anapiga uli usiku.
Watam.
Sasa leo arudi hivyo hivyo usiku, na nishamfundisha mbinu, akija hapa ameisha mume wangu, ingia ndani lala. Atakapopata kipigo hata urudia kwa mwanamke mwingine.
Unampiga mwenyekiti?
Halo. Mjema. Bibi mzai hapa, nilikuwa nasemaje hapa bwana, kuna tukio limetokea hapa mtaani kwangu. Kuna mama mjamzito wa miezi 9 kapigwa na mwanaume wake kapasuliwa. Mimi nikamchukua nikampeleka polisi, polisi mwanaume kakimbia. Ukimbia amempa tu karatasi ya huduma akarudi nayo nyumbani. Ehe. Sasa hapa tatizo lilokuwepo, bwana bibi ndugu zake wako mbali. Na hapa alipo hali yake na mwenyewe anavyokuambia kampiga kigongo cha tumbo, hajulikani tumboni mtoto mzima au kafa. Kwa sasa mwenyewe alikuwa anataka aje huko kama huko wapi ofisini apate msaada kwenda hospitali, hana hela. Kaenda kapata karatasi ya hospitali, sasa hiyo hela hospitali hana. Mimi mwenyewe hapa nimechanga changa imepatikana shilingi 5,000 tu. Sasa alikuwa anataka aje huko napo muangalie kama vipi patikana yeye peleke kwanza hospitali. Maana karatasi za polisi anazo na mwanamume kakimbia.
Mjumbe anaongea na mwenyekiti ampe hela ampeleke mwananchi wake hospitali. Kasemaje?
Mwenyekiti mpo Kibaha. Ila akasema kwamba aende tu kwanza sababu na hali yake haiwezi kukataliwa, anarudi baadaye.
Mimi nakwambia hawezi kukataliwa kwa sababu hivi mjamzito huyu anaenda pale kifika anampokea.
Eti
Watampokea, hawezi kuacha kumpokea. Nyinyi mnaendaga mnaumwa malaria ndio mpaka mtoe hela. Lakini huyu mama mjamzito haiwezekani. Huwezi jua mtoto alikuwa tumboni labda ndio president wetu.
Na wanavyozidi kukaa.
Miaka ijayo huko baadaye ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano mtoto huyu.
hata kama, lakini sasa ndio hivyo basi, labda aende.
Aende. Amka dada, uende mwa hospitali, twende. Hela ya kuanzia utapata. Sema sasa hiyo nyingine labda baadaye ni.
Watu ngoja kwa twende kwanza tu huko na rekodi.
Anasemaje? Endelea kutembelea chaneli yangu ya YouTube ambayo ni Geah Habibu.